Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu wa la tattakhidhu ayati llahi huzwa wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum minal kitabi wal hikmati ya'idhukum bih wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Dhalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 231. Ni mwendelezo wa aya zinazozungumzia mambo ya familia ambayo tumesema ndiyo mbegu ya kwanza inayojenga jamii pana. Hapa panazungumziwa hukumu za mambo ya ndoa, talaka, eda na yanayohusiana na hayo. Aya hii ya leo Allah anatuagiza wa idha talaqtumun nisaa, na munapowaacha wake kwa kuwapa talaka, fabalaghna ajalahunna, wakafikia muda wao. Wakafikia muda wao, maana yake ni angalizo, kabla ule muda wa kwisha, mume afanye maamuzi. Anamtaka ndo ana wakati wa kurejea, hamtaki au uachie muda uishe. Ule muda ulioainishwa ukitinga, ndo ndoa imekwisha. Kwa hiyo idha talaqtumun nisaa, na mnapowaacha wake. Ieleweke kwamba kabla ya hizi aya kushuka watu walikuwa wanaishi na tamaduni zao za kijahilia. Kwa hiyo kushuka kwa aya kulikuwa kunarekebisha mwenendo wa jamii mpya ya Waislamu watafautiane na ule ujinga wao wa zamani. Kwa hiyo kila ikija aya ni agizo linaondoa tatizo fulani na linaweka marekebisho yake. Kwa hiyo kama watu walikuwa wanafanya mambo porogo mvyogo, wakaletewa huu ustaarabu Waislamu. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapowapa talaka wake, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia kufikia mwisho wa ule muda wao wa eda ambao mume ndo anaweza kurejea.
Idha talaqtum ya ma'shara rijali an-nisaa, enyi wanaume waumini, munapowapa talaka wake, talaqan rajiiyan, talaka ambayo mnao uwezo wa kurejea, waqaribna inqidaa al-idda, na hao wake waliopewa talaka wakakaribia kumaliza ule muda wao wa eda. Fanyeni maamuzi kabla ya ule muda kuisha. Muda wa eda mmepewa nyote wawili kujipima. Wakati wa magomvi kila mmoja anasema basi naishe, niache, na mmoja anasema nitakuacha, kwani itakuwa nini? Lakini kweli hili jambo mnalolizungumza linawezekana? Sasa eda kila mmoja atakuwa anajipima, mke anaweza kweli kuishi bila ya mume huyu? Kweli kishakinai kamchoka? Na mume pia kweli anaweza kuishi bila mke huyu? Ndo hamtaki kweli? Kipindi hichi watakuwa wanaangalia na wanajipima wenyewe. Sasa kabla ya muda wa eda kuisha, wenye maamuzi ni wanaume, kwa hiyo wafanye maamuzi yanayostahiki. Faamsikuhunna bimaarufi, maamuzi ni moja katika mawili. Eda ndo inaisha, ikisha ndo talaka imemaliza, yani ndoa imeisha. Sasa kabla ya muda wa eda kuisha, fanyeni maamuzi. Faamsikuhunna bimaarufin, kama mnawataka warejeeni mkae nao kwa wema. Imsakum bimaarufin ni kukaa naye kwenye maisha yenu ya ndoa kwa wema. Au kinyume chake ndo hamtakani, sarihuhunna bimaarufin, tenganeni nao kwa wema vile vile. Achieni muda uishe, itakuwa ndo ndoa imeshavunjika. Ndani ya eda ndoa bado ipo, ni maamuzi tu ya mwenye kumiliki ndoa. Eda ikisha, ndoa ndo imevunjika. Imefahamika hiyo eh? Wa idha talaqtumun nisaa, munapowapa talaka wake, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kwisha ule muda wao wa eda, kama mnawataka, faamsikuhunna bimarufin, kaeni nao kwa wema, yani muwarejee na mpange matayarisho ya kukaa nao vizuri. Au haimkiniki hivyo, sarihuhunna bimarufin, tenganeni nao kwa wema vile vile, yani pasiwe na visasi, kusemana, kutoleana aibu na mambo mengine, achaneni kwa wema. Yani muda wa eda ukikaribia kwisha, farajiuhunna min ghairi dararin, warejeeni bila ya kuwadhuru. Usirejee kwa nia ya kwamba sasa atanikoma. Warejeeni bila ya kuwafanyia madhara ya aina yoyote, wala adha wala maudhi. Yani ndo mshajirekebisha, haya maudhi tena yasijirejee. Au haiwezekani, utrukuhunna, wacheni hata tanqadhi iddatahunna, mpaka ile eda yao ishe tu. Yani talaka ile ile moja, kuna hata ya kusema zote tatu, humtaki hiyo hiyo moja, acha tu mpaka eda ishe, ndoa imeshavunjika, basi ataolewa na mume mwingine. Huna haja tena ya kuleta ufedhuli, jeuri, nimekuacha zote tatu. Wengine tatu wanasema moja nakupa na hizi na mbili, na hii kampe babako, na hii mamako, na hii shangazi yako, yote ya nini? Ile ile moja humtaki, achia tu muda wa eda uishe, ndoa imeshamalizika. Kwa hiyo kama mnatakana, farajiuhunna, nyinyi waume warejeeni wake zenu, min ghairi dararin, pasi ya kuwadhuru, wala adha, wala kuwafanyia maudhi ya aina yoyote. Au itrukuhunna, au kama hamuwataki waacheni, hata tanqadhi iddatahunna, mpaka muda wao wa eda uishe tu, wachieni umalizike. Na mnatengana biihsanin, kwa ihsani, Kwa wema vile vile. Ghaira tatwili alidda alaihinna, bila ya kuwarefushia eda. Yani umwache kwa kheri, usifanye mazingira ya kumkomoa. Kama wale tuliosoma historia zao huko, anasema mimi nitakuweka katika maisha ya kwamba huko mke wangu wala hujaachika. Kivipi? Nitakuacha ikikaribia eda na kurejea, na kuacha unakaa eda, ikikaribia eda. Haya ni mazingira ya kusaka kumkomoa fulani. Haya ndo yaliyokataliwa. Huu sio ungwana, dini imekataza. Msitengeneze mazingira ya mmoja kumdhuru mwenziwe, kumuudhi mwenziwe, kumkomoa mwenziwe. Wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, na hivyo mkifanya maamuzi ya kuwarejea. Narudia tena, wa idha talaqtumun nisaa, munapowaacha wake kwa kuwapa talaka, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kufikia mwisho muda wao wa eda, fanyeni maamuzi moja katika mawili. Faamsikuhunna bima'rufin, kama mnawataka warejeeni mkae nao kwa wema, au hamuwataki sarihuhunna bima'rufin, tenganeni nao kwa wema vile vile. Ni kumwacha au kumrejea ukakaa naye kwa wema, ndo moja katika maamuzi mawili. Sasa Allah anatoa ufafanuzi kwenye hayo maamuzi mawili. Ukiamua kumrejea, wala tumsikuhunna dhirara, hiyo faamsikuhunna, anasema mkiamua kufanya hilo, wala tumsikuhunna dhirara, msiwarejee mkakaa nao kwa nia ya kuwadhuru, kwa sababu ndo hamuwapendi, mmewachukia. Inawezekana humtaki, humpendi na hutaki akakae na jamaa mwingine. Kwa hiyo sema atakaa hapa hapa, lakini atanijua mie nani. Hiyo dini haitaki, hilo linakataliwa. La tumsikuhunna dhirara, msiwarejee mkakaa nao kwa njia ya kuwafanyia madhara. Litaatadu, ili kuwadhulumu na kuwafanyia uadui. Usirudie kwa lengo hilo, na Allah mwenyewe anajua. Yani la turajiuhunna, musiwarejee hivyo mkifanya maamuzi ya kuwarejea, musiwarejee iradata liidhrari bihinna, kwa makusudio ya kuwafanyia madhara. Litadhlimuhunna, ili muwadhulumu. Bil iljai ila liftida, kwa kuwaingiza kwenye mazingira ya kwamba huyu nitamrejea, lakini hatotulia, ataendelea na maudhi yake. Atakapoendelea na maudhi yake simwachi mpaka nimtoe hela nyingi. Ndio iftida, atatoa fidia ndo atoke kwenye ndoa yangu kwa kunilipa mali nyingi. Haya ni malengo mabaya, dini haiyataki. Wafihi zajarun, kwenye kauli hii ya Allah onyo alilotoa ni makemeo makali. Allah mwenyewe anaonya. Fihi, kwenye kauli hii, wala tumsikuhunna dhiraran, hilo ni onyo, msije mkawarejea kwa nia au kwa lengo la kutaka kuwafanyia madhara. Zajarun, haya ni makemeo. Lima kana alaihi nasu, kwa sababu ya tabia walizokuwa nazo watu wakati huo. Haithu kana zauju yatruku almu'tadda hata idha sharafati inqidai alidda, wakati huo wa ujahilia mume alikuwa anamwacha mke wake kwa kumpa talaka, halafu anamwacha katika mazingira ya eda, ikikaribia tu eda kuisha, yurajiuha, anamrudia, anakuwa ni mke wa mtu tena na hajaachika, anamrejea. Lakini anamrejea sio kwamba anampenda, anamrejea liidrari biha, kwa ajili ya kumfanyia maudhi, madhara. Liyutawila alaiha alidda, ili eda yake iwe ndefu. Ni acha rudia, acha rudia, acha rudia, kwa muda wote anakuwa si mke wa mtu wala hajaachika. Msifanye hivyo, msitengeneze mazingira ya kwamba nitamrudia lakini nitamfanyishia.
Msifanye hivyo. La liraghbati fiha, hamrudii kwa lengo la kuwa anampenda au anamtaka, anamrudia kwa lengo la kwamba amkomoe. Haitakiwi hiyo kitu. Mpe uhuru wake, akatafute mahala ambapo atapata maisha bora. Waman yaf'al dhalika, kuonyesha kwamba Allah anaonya, wala tumsikuhunna dirara, msiwarejee mkakaa nao kwa kuwadhuru. Waman yaf'al dhalika, na yoyote atakayefanya hivyo kati yenu, yani kamrejea mke kwa nia ya kwamba amfanyishie. Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya hivyo, faqad dhalama nafsahu, huyo ni mtu keshaidhulumu nafsi yake, yani kaingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Makusudi unataka kutumia udhaifu wa mwanamke na nguvu yako wewe mume ili umfanyishie, umuonyeshe madhila. Allah anasema atakayefanya hivyo, waman yaf'al dhalika, atakayefanya hivyo, faqad zalama nafsahu, huyo kadhulumu nafsi yake, maana Allah hatomwacha, atamwadhibu. Yani man yumsikuha lilidrari, man yumsikuha lilidrari biha, mtu atakayemrudia mke kwa lengo la kumfanyia madhara, au liukrihuha, au kumtenza nguvu, ala liftidai, atoe fidia, atoe hela nyingi. Atakayefanya hivi faqad zalama bidhalika alamali nafsahu, atakuwa kwa kitendo chake hiki keshaidhulumu nafsi yake mwanamume huyo, hatoachiwa na Allah. Anaweza akapata adabu ya hapa hapa duniani, au hapa akisalimika huko anakokwenda atapata adabu yake. Liannahu arradaha liadhabi llahi, anaambiwa kadhulumu nafsi yake kwa sababu kaiingiza mwenyewe nafsi yake kwenye adhabu ya Allah. Faqad dhalama bidhalika alamali nafsahu, atakuwa kwa kitendo chake hicho cha kumrudia kwa nia mbaya, arradaha, ameipeleka nafsi yake hiyo. Anaambiwa kaidhulumu kwa sababu kaipeleka mwenyewe nafsi yake liadhabi llahi, kwenye adhabu za Allah. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, bado inaonyesha ni onyo kali. Wala hizi aya za Allah msizichukulie poa, msizifanyie upuuzi. Yani sio ndo kasema tu, lakini si lazima tufanye hivi. Hizi aya zinaletwa kwenu, yani nyinyi ndo muishi hivi, mfanyie kazi ya maagizo, sio? Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, hizi aya za Allah msizifanyie mchezo, kwamba nikitaka nitafanya, sikutaka haina tatizo. Yani hizi wameletewa waumini, maisha yao yawe yanakop na maagizo ya aya hizi. Kwa hiyo hizi aya msichukulie upuuzi. Hizi ni amri ambazo mlioamrishwa ni nyinyi, zinatakiwa zitekelezwe. Mengi tunafanya tunakwenda kinyume na aya, na sisi tunachukulia kawaida tu. Ukikuta agizo kwenye aya na wewe ni mu'min, wewe ndo unaagizwa hivyo, halafu ukikataa kutekeleza agizo, hiyo dharau, hiyo ni maasi ya umeasi. Fanya, hutaki kufanya, unafanya tofauti. Usifanye, wewe ndo unaenda kufanya. Wala tattakhidhu ayati llahi huzua. Sio aya hii tu, hizi aya za Allah msizifanyie upuuzi. Kila ambacho mmeagizwa, waloagizwa ndo nyie, inatakiwa muonekane mnatekeleza maagizo. Yaani maana yake la tahzi'u bi ahkami llahi, msifanye istihzai na hizi hukumu za Allah, maamuzi ya Allah, wa awamirahu, na amri zake. Katoa agizo, anataka litekelezwe. Msifanye mchezo, istihzai kwenye hukumu za Allah na amri zake, wanawahihi, na makatazo yake. Kahukumu jambo, hiyo kwenu ni sheria, lazima ifanyiwe kazi, muitekeleze. Kaamrisha amri, nyinyi ndio mmeamrishwa, mnatakiwa mtekeleze hiyo amri. Kakataza jambo, Nyinyi ndio mmekatazwa, mnatakiwa mkatazike. Kwa sema hizi aya msizichukulie upuuzi, msifanye kwamba ni sadiki ukipenda. Hapana. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, yani la tahzau bi ahkami llahi, msifanye istihzai na hukumu za Allah, wa awamirahu, na amri zake, wa nawahiyahu, na makatazo yake. Fatajalu shari'atahu mahzuan biha, mkafanya sharia alizozileta Allah zitawale maisha yenu ya kijamii ni za kukejeliwa tu, si lazima tuzifuate, tutafuata nyingine za kimila, za jadi. Kwa hiyo za Allah zipo, mkaziona useless, good for nothing, mkatumia nyingine. Anasema msifanye hivyo, onyo hilo. Bimukhalafatikum laha, mnazifanyia istihzai kwa sababu mnaziendea kinyume. Mnazifanyia aya za Allah istihzai kwa sababu mnaziendea kinyume. Kwa hiyo kuiendea aya kinyume, aya imeagiza hivi ukafanya tofauti, hiyo ni kejeli, inakuwa ni istihzai. Unafanya maskhara na unaimfanyia maskhara juu cheo chake kwako. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na enyi waumini, hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Kukumbuka sio kukumbuka akilini tu, yani muwe mnazifanyia kazi, mshukuru neema zake kwa vitendo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Allah nyingi alizoneemesha kwenu. Wama anzala alaikum, na yakumbukeni maagizo yake aliyokuteremshieni. Ndio hizi aya, zikumbukeni aya kwamba mzisome, mzifahamu na mzitie kwenye utekelezaji. Walkitab min alkitabi walhikma, alichokuteremshieni Allah. Wama anzala alaikum, aliyokuteremshieni Allah, min alkitabi walhikma, katika maagizo yaliyomo ndani ya kitabu chake hiki na ile mipango ya uendeshaji wa jamii, hikma, sunna. Kumbukeni mmepewa maagizo mengi, hili lifanyeni hivi, hili lidhibitini hivi, hili halitakiwi liwe hivi. Hiyo ndo hikma. Na hukumu ni sheria zake. Patakapofanyika jinai hii, ichukulieni hatua hii. Haya ndo mmeletewa nyinyi, mnatakiwa muishi nayo, msifanye upuuzi. Udhkuru fadlallahi alaikum, hebu kumbukeni fadhila za Allah juu yenu. Bihidayatikum lilislami, kwa kule kukuongozeni kwenye Uislamu. Kabla ya Uislamu mlikuwa katika ujahilia, mnafanya mambo sivyo, na hatimaye mnaenda motoni kwenye maisha yajayo. Kuletewa nyinyi muongozo ni neema ya Allah miongoni mwa neema zake. Kwa hiyo shukuruni hiyo neema. Wadhkuru fadlallahi, kumbukeni fadhila za Allah alaikum, juu yenu, bihidayatikum lilislami, kwa kukuongozeni kwenye Uislamu mkawa Waislamu. Wama an'ama bihi alaikum, na mkumbuke neema zake alizokuneemesheni nazo. Min alqur'ani alazimi, kakuleteeni kitabu cha mwongozo cha Qur'ani tukufu. Wa sunnati almutahhara, na suna iliyotaharika, ule usimamizi wa Mtume jinsi alivyoitumia hii Qur'ani kuuongoza umma wa watu, hiyo ndio inaitwa sunna iliyotaharika. Zote ni neema za Allah, mnatakiwa mzithamini, mzifanyie kazi, muishi nazo. Yaidhukum bihi, Allah anakupeni mawaidha yake kwa kupitia hicho kitabu chake na maagizo aliyoyateremsha. Yaidhukum bihi, kakuleteeni Allah alichokiteremsha juu yenu, anakuwaidhini kwacho. Yani yurshidukum, Allah anakuelekezeni. Wayudhakirukum, na anakukumbusheni, bikitabihi, kwa kutumia kitabu chake. Wa huda rasulihi, na muongozo wa mjumbe wake.
Hichi kitabu mtaalamu wa kukuonyesheni kinavyofanyiwa kazi ni huyu mtume aliyemtuma. Kwa hiyo kitabu na huyu mtume wenyewe ni vitu muhimu sana, ndio inaitwa kitabu na sunna. Amekuelekezeni Allah na amekupeni neema hizo, ila saadatikum fi daraini, kwa kufuata kitabu na sunna ndimo mnamo mafanikio yenu ya nyumba zote mbili au miji yote miwili, duniani na akhera. Mnapata faida za duniani na pia mnapata faida za maisha yajayo ya kudumu ya akhera. Kwa hiyo hichi kitu ni kina thamani kwenu, msipuuze. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim, na mcheni Allah huku mkijua kwamba Allah anajua kila kitu. Sio kwamba mmefanya sivyo alivyotaka alafu hamjafanywa jambo, hamjachukuliwa hatua, mkaona kasahau au hakuona hiyo. Hapana, makosa mnayofanya hata kama hamjapata kuchukuliwa hatua hapa duniani, waalamu, mkae mkijua anna Allaha bikulli shay'in alim, yote haya Allah anajua. Kila kitu kinachojiri hapa Allah anajua. Ni onyo pia, haina maana anajua inatosha kuwa anajua tu, hapana. Mtakuja kuona matokeo yake. Kama ni nzuri utapata nzuri, kama ni baya utakuja kupata mbaya. Yaani maana yake khafu llaha waraqibuhu, muogopeni Allah na mufuatilie maagizo yake, muishi kwa mujibu wa anavyotaka. Fi a'malikum, kwenye matendo yenu mnayoyatenda, tendeni kama anavyotaka yeye, sio mlivyozoea au mnavyotaka nyinyi. Waalamu, na huku muwe mnajua, annahu ta'ala, kwamba yeye Allah mtukufu, la takhfa alaihi khafiyatun, halijifichi kwake yeye lolote mnaloona limejificha. Sasa hili hata sahau, hili hajaona. Kwa Allah hakuna hiyo tabia. Waalamu, na mjue, anna Allah ta'ala, kwamba hakika ya Allah mtukufu, la takhfa alaihi khafiyatun, hakijifichi mbele yake chochote mnachoona kinajificha. Min ahwalikum, katika hali zenu, mambo yenu, maneno yenu, matendo yenu. Thumma amara ta'ala, baada ya hapo Allah aya inayofuata ameamrisha. Amara ta'ala auliyaahu, Allah amewaamrisha mawalii wake, yani watu wanaomkubali, wanaagizwa wakatekeleza maagizo, wanakatazwa wakakatazika, ndo auliyaullahi, wanakaa chini ya wala wa Allah. Kwa hiyo aya inayofuata Allah amewaamrisha, hapana, thumma amara ta'ala al-awliyaa, halafu Allah amewaamrisha mawalii. Al-awliya ni mawalii. Mawalii mnawafahamu, mwanamke siku zote anakuwa chini ya uangalizi wa mwanamme. Kama ni mtoto atakuwa chini ya wala wa baba yake, baba yake ndo anakuwa walii. Ukimtaka unakwenda kuposa kwao kwa wazazi wake, kwa hiyo unaenda kwa mawalii wake. Ukishamuoa walii mkubwa unakuwa ni wewe mume. Kwa hiyo mwanamke huyu anakuwa yuko chini ya mume wake, lakini ule uwalii wa kwao haujaondoka, japokuwa sasa mume ana pawa ya usimamizi wa mwanamke huyu. Lakini hata kwa mfano mume kafa, baba kafa, bado atakuwa chini ya uwalii tu wa walii wake yoyote, kaka, ami, babu, kwa zile ngazi za uwalii. Kwa hiyo Allah akatoa agizo kwa mawalii wale wanaowasimamia wanawake, ndugu wa wanawake wanaowasimamia. Na hili nalo lilikuwa ni tatizo wakati wa ujahilia. Allah akaleta hili agizo kutatua hilo tatizo, na lipo mpaka sasa linaendelea bado kuwa ni tatizo, pamoja na kwamba ufumbuzi wake upo, lakini ndo watu ndo hivyo wanazifanya hizi aya huzwa, hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo sikilizeni alichoamrisha Allah hapa. Thumma, kesha baada ya aya hiyo tuliyoimaliza ya 231, 2:32 inasema Allah anawaambia mawali biadami adali nisai arraghibati fil audati ila azwajihinna. Allah anawaonya mawali wa watoto wa kike, awe baba, awe kaka, awe babu, awe ami, awe nani. Anawakataza Allah mawalii kuwazuia wanawake biadami adli, anawakataza waache hawa mawalii waache kuwazuia annisaa, wanawake, arraghibati, wenye kutaka, fil audati ila azwajihinna, kurudi kwa waume zao waliowaacha. Yani inawezekana mwanamke katwangwa talaka, maudhi ya huyu mume yamewachosha hata hao mawalii, wasema hapa ndugu yetu mwenetu hakupata mume, atakuwa na tatizo lolote linalochukiza. Sasa ikitokezea talaka, wanashukuru mawalii, wanasema alhamdulillah, basi atapata riziki nyingine. Nyinyi mnamtegemea apate riziki nyingine, lakini mwenyewe anasema mimi duniani sijaona mume mwingine zaidi ya huyu, namtaka huyu huyu. Mnanifahamu vizuri? Aya hii inamkataza walii wa mwanamke ambaye kaachwa talaka, lakini mume wake yule yule anamtaka. Wewe kisha kupiga kichwa akakutoa jino bado namtaka huyu hivyo hivyo. Pengo hilo unaliona, ndio nimeliona, lakini huyo huyo namtaka. Ikitokezea hali kama hii, wewe wali unaambiwa usiweke kikwazo, usema mimi shemegi huyu simtaki, mkwe huyu simtaki. Allah ndo anavyosema. Faqala, akasema Allah, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, nye waume mnapowaacha wake, au wanaambiwa jamii ya Waislamu, pakitokezea talaka, mke kaachwa na mumewe, fabalaghna ajalahunna, ikamalizika eda yao. Hapa pengine eda imeisha, hapana hata fursa ya kurejea. Fala ta'dhuluhunna, musiwazuie wanawake hao, an yankihna azwajahunna, kuolewa tena na waume zao hao waliowaacha. Idha taradau bainahum, ikiwa bado wenyewe wameridhiana, wanatakana. Huyu bwana karudi roho, anamtaka mkewe na mke anamtaka mumewe. Nyie mawali msiseme hapa tena basi utapata riziki nyingine. Wakishatakana wenyewe bil maarufi, kwa kheri, atakuja bwana tena apose, basi pokeeni posa, muozesheni mke wake. Kuna sababu imetokezea ndio ikashushwa hii aya. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya hii iko kama hivi. Ruya, imesimliwa kwamba anna Maqal ibn Yasari, huyu ni sahaba aliishi zama za Mtume Madina pale, anaitwa Maqal ibn Yasari, ni sahaba Muislamu mzuri. Zawaja ukhtahu rajulan, alimuozesha dada yake kwa mwanamme mmoja, minal muslimina, katika Waislamu, tena sio kafiri. Munisikilize vizuri eh? Sababu ya kushuka hii aya. Maqal ibn Yasari huyu ni sahaba, ni Muislamu mzuri tu. Zawaja ukhtahu, alimuozesha dada yake au mdogo wake wa kike, rajulan, kwa mwanamme mmoja, minal muslimina, katika Waislamu, ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, wakati huo mtume yuhai, wakati mtume yupo, imetendeka ndoa hii. Fakanat indahu ma kanat, huyu mume alikuwa na matabia yake aliyokuwa nayo. Muislamu akiwa na tabia zake mwenyewe za ajabu ajabu. Sisi tunatofautiana kama tunavyotofautiana sura na tabia tunatofautiana.
Tumesoma huko nyuma kwamba akija mchumba muangalie kwenye dini na tabia, sio? Anaweza kuwa kwenye dini mzuri, mchapa ibada, lakini ana tabia mbaya, ana bad behavior. Sasa bad behavior itafanya mahusiano yenu yasiwe mazuri kati ya ukoo huu na huu. Maelewano ndani ya nyumba kati ya mume na mke yasiwe mazuri kwa sababu ya tabia mbaya tu. Dini anayo, lakini tabia mbaya. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa kidogo kwenye tabia ana mambo yake ya ajabu ajabu. Thumma talaqaha, alafu huyu mume akaja akamwacha yule mke wake aliyeozeshwa. Tatliqatan, alimwacha talaka moja ambayo lam yuraji'uha, hakumrejea mpaka eda ikesha. Mnanifahamu? Kaozeshwa mke, kakaa na mke kiajabu ajabu, halafu akampiga talaka, akakaa mpaka eda ikesha, akawa si mkewe tena. Yani huyu binti anayo haki ya kwenda kuolewa na mume mwingine. Lam yuraji'aha, hakumrejea hata nqadat aliddatu, mpaka eda yao ikesha. Fahawiha wa hawiyatuhu, bibi moyo wake ukawa huko, bwana moyo wake ukarudi, akamtaka mkewe, na mke naye bado akamtaka mumewe. Yani hapo tena ndo anatafuta fursa nyingine ya pili aoe upya. Bwana akamtaka mkewe na mke naye akasema nimekubali. Sio anakutana kutana sehemu huko wenyewe wakapanga wakayajenga, sasa basi tufunge ndoa. Thumma khatabaha ma'al khutabi, alafu akatuma waposaji yule yule mume wakamposee mke wake mtalaka wake. Faqala lahu wali, ndo huyu Maqal ibn Yasari sahaba. Wali zilipokwenda posa akamwambia huyu shemegi yake aliyekuwa, ya Luka, muhuni we, we muhuni we, yani ya laim, mtu usiye na tabia njema. Akramtuka biha, nilikuheshimu, nilikukirimu kwa kukupa huyu dada yangu. Wazawajtuka, nikakuozesha akawa mkeo. Fatalaktaha, alafu umemwacha talaka, eda imeisha. Wallahi la tarji'u ilaika abadan, kwa mwanamke huyu harudi kwako tena, katafute mke mwingine huo, wako wengi tu, huyu harudi kwako tena. Faalima Allahu hajatahu ilaiha, Allah alikuwa anajua haja ya huyu mwanamme kwa mkewe. Ka fall in love, tabia tu, na tabia ni kilema, lakini kampenda sana mkewe. Allah akajua kilicho moyoni. Faalima Allahu, akajua Allah hajatahu ilaiha, jinsi huyu bwana anavyomuhitajia mkewe. Wa hajataha ilaihi ila baaliha, na Allah pia alikuwa anajua jinsi mwanamke anavyomuhitaji mumewe. Yani mapenzi yao ndani ya nyoyo makubwa, pamoja na mitihani iliyokuwa inaonekana inajitokeza. Fa anzala Allahu, Allah ndo akateremsha hii aya, wa idha talaqtumun nisaa, munapowaacha wake, yani pakitokea talaka mke kaachwa, fabalaghna ajalahunna, ikamalizika eda yao, fala ta'dhuluhunna, musiwazuie hao watoto wa kike, an yankihna azwajahunna, kurudiana kwenye ndoa na waume zao, idha taradhau bainahum, wakiwa wenyewe washaridhiana, bil maarufi. Hii kwa Waswahili husema watavunja msikiti, nyie mkiwakomalia watakuja kujenga kanisa hawa. Mnafahamu huo msemo ni maarufu wa Kiswahili. Wamevunja msikiti, nyie mnawakomalia msiujenge tena, watakuja kujenga kanisa. Yani watakuja kukaa pembeni wazini, kwa sababu wanatakana. Mapenzi yana athari mbaya moyoni. Kwa hiyo Allah kajua hicho, ndo akasema ikitokezea kesi kama hii, hao wanatakana, msiwawekee kikwazo. Hata kama mume mpigaji, mke akisema nitakaa naye hivyo hivyo namuweza, basi anajua mbinu za kwenda kukaa naye, msimzuie. Mkiwazuia watakuja kufanya jambo baya. Ndo sababu yake. Imefahamika eh?
Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapoacha wake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza muda wao wa eda. Yani idha talaqtumun nisaa wanqadat iddatahunna, mtakapoacha wake na eda yao ikamalizika, yani ndoa imeshavunjika totally. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwazuie, musiwaekee vikwazo kwenda kuoana tena na hao waume zao. Idha taradau bainahum bil ma'rufi, watakaporidhiana baina yao kwa wema. Mapenzi yana athari mbaya. Yani fala tamnauhunna ya ma'shara al-awliya, enyi mawalii wa wanawake, musiwazuie wanawake walioachwa, min alaudati liazwajihinna, kurudi tena kwa waume zao, idha salahat alahwal, ikiwa hali zao zishatengenea, kila mmoja keshasoma makosa yake, anajua nikirudi sasa hivi nijikinge na hili na hili na hili, lakini mabaya yake machache yanayoonekanwa, ila mazuri yake kila mmoja anayajua mazuri ya mwenziwe. Baya ndo huonekanwa haraka haraka, lakini mazuri huwa yanajificha jificha. Mazuri ya kila mmoja kwa mwenziwe yanaonekana na wao wenyewe wahusika. Musiwazuie hali zao zitakapotengemaa. Baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Wa dhaharat amarati nadami, na mkiona yamedhihiri maashirio ya majuto, kila mmoja anajuta kukosana na mwenziwe, kila mmoja ana hunt kumtafuta kumtaka mwenziwe. Waradhiya kullu minhuma, akawa yuradhi kila mmoja katika hawa wawili, ila laudati lisahibihi, kurudi kwa mwenziwe. Kwa hiyo mawalii, mkiziona hizi ishara, kilicho bora na usalama zaidi ni kuwaachia wakafunga ndoa tena upya.